Yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yaumiddin. Nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Mola wetu subhanahu wa ta'ala Nabii Muhammad, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine ametujumuisha mahala hapa, na ametujumuisha kwa lengo la kutekeleza wajibu miongoni mwa wajibati alizoziwajibisha kwetu Mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalamu anasema: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kama alivyotujumuisha mahala hapa, ya Rabbi, kwa fadhila zako na kwa rehma zako katujumuishe katika pepo za Firdausi na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darasa letu tulipokuwa katika wiki iliyotangulia lilikuwamo mwanzo wa sura ya 14, Suratu Ibrahim. Katika aya za mwanzo mwanzo kabisa, kama sio aya ya kwanza, Mola wetu subhanahu wa ta'ala anasema: Alifu lam ra kitabun anzalnahu ilaika. Tuliambizana kwamba kitabun anzalnahu ilaika ni habari ya mubtada iliyoondoshwa.
Takdiri yake ni kusema hadha kitabun anzalnahu, hiki ni kitabu tumekiteremsha ilaika, kwako Muhammad. Tumekiteremsha hichi kitabu kwa madhumuni, na madhumuni yenyewe litukhrija nnasa minadhulumati ila nur, wewe ufanye kazi ya kuwatoa watu katika viza mbalimbali vya dhulma, vya ukafiri, vya maasi, uwatoe huo kupitia Qur'ani ila nur, uwalete katika nuru ya imani, uwalete katika nuru ya Uislamu, uwalete katika nuru ya ihsani, uwalete katika maeneo yaliyo salama. Uifanye kazi hiyo biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, uwalinganie ila sirati lazizi lhamidi, waelekee katika njia ya kumfuata au kupata radhi za Bwana Al-Azizi, mwenye sifa za kushinda, Alhamidi, anayestahiki kushukuriwa. Kwa hivyo ujumbe huu ulikuwa unaelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad, na ili kuthibitisha kazi hii ya da'wa haikuanza kwa Mtume Muhammad, bali kuna mitume wengi wametangulia kabla yake. Ndiyo Allah tabaraka wa taala katika aya ya 5 ya sura hii anasema, walaqad arsalna Musa, wallahi, kwa hakika kazi kama tuliyokukabidhi Muhammad ya kuwatoa watu katika viza na dhulma mbalimbali, kuwaleta katika imani na njia ya Al-Azizi Al-Hamidi, kazi kama hii tulimtuma Musa aende nayo kwa wana wa Israila biayatina, tukimwambatanisha na miujiza yetu 9. Mashuhuri ya miujiza hiyo ni ile miwili. Muujiza wa kwanza anaulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa. Baada ya maelezo mengi akaambiwa alqiha fa idha hiya hayatun tasaa. Muujiza wa pili ni ule mkono wake Musa anapoingiza chini ya kwapa zake, akiutoa unang'ara kama dhahabu. Hii ni miujiza miongoni mwa miujiza mingi aliyopewa Nabii Allahi Musa. Anapewa miujiza hiyo, anapewa jukumu hilo, alafu anaambiwa maagizo, an akhrij qaumaka minadh-dhulumati, tumekupeleka kwa watu wako na miujiza na madalili mbalimbali. Kazi tunayotaka uifanye, an akhrij qaumaka minadh-dhulumati, bi an akhrij qaumaka minadh-dhulumati, kwamba uwatoe watu wako katika viza, ila nur, uwalete katika nuru ya imani na Uislamu. Alafu wadhakiruhum, uwakumbushe watu wako biayamillahi, masiku ya Mwenyezi Mungu, yani yale yaliyotokea katika masiku mbalimbali miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakiruhum biayamillahi, uwakumbushe masiku ya Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna neema mbalimbali zimetokea katika masiku hayo. Kwa hivyo wakizikumbuka neema hizo, iwe ni kipelekeo cha kuwafanya wao kumshukuru aliyewaneemesha neema hizo. Kupitia aya hii tunafahamu Nabii Allahi Muhammad hakuwa mtume wa kwanza katika kupelekwa kwa wanadamu, bali Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani, wama kunta bid'an minar rusuli, wewe haukuwa wa kwanza, haukuwa kibweka kuwa wewe ndio wa mwanzo kupelekwa, bali Mwenyezi Mungu amewatuma waja mbalimbali kuwafikishia ujumbe wake wa nyumati mbalimbali kwa maslahi ya hao waliopelekewa huyo mtume. Tayib, anasema Mola wetu, walaqad arsalna Musa biayatina, ay arsalna Musa bilmuujizati, tulimtuma Musa tukamuambatanisha na miujiza albahira, miujiza yenye kuhemeza, mambo yasiyokuwa ya kawaida, mambo ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyaleta kupitia mikono yake. Miujiza hiyo adalati, ilikuwa ndiyo yenye kufahamisha, na kama ni ushahidi ala sidiqihi, juu ya ukweli wa Mtume Musa alaihi salam. Utaona Nabii Allahi Musa amepewa miujiza mingi kwa sababu watu wake walikuwa wakorofi sana. Isa amepewa miujiza, Saleh amepewa miujiza, lakini kama kwamba utaona Nabii Muhammad hakutajwa kuletwa kwake kaambatanishwa na miujiza, lakini muujiza aliyokuja nao Nabii Muhammad ndiyo muujiza wenye kushinda miujiza yote. Muujiza wake Nabii Muhammad, muujiza wa al-Khalida, wa kukaa milele na milele. Maana kitabu cha Taurati baada ya kuondoka Musa kimechakachuliwa. Kitabu cha Injili baada ya kuondoka Isa kimechakachuliwa. Kitabu cha Zaburi baada ya kuondoka Daudi kimechakachuliwa. Kwa hivyo vitabu vyote hivyo vitatu havina tena uhakika na kuaminika kuwa ni vitabu vinavyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Allah anasema yaktubuna alkitaba biaidihim, kuna watu huko waliandika vitabu kwa mikono yao, thumma yakuluna, baadaye wakaja wakadai kwa wafuasi wao, hadha min indillahi, haya yanatoka kwa Mungu, na Mungu anakanusha hayo hayatoki kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani tukufu, muujiza wa Mtume Muhammad, hawataweza watu kubadilisha, sio kuondosha herufi moja, bali hawawezi hata kubadilisha nukta moja. Kinachofanyika hivi sasa ni kujaribu kuwatia watu shaka kwa kuleta tafsiri zilizokuwa sio zilizolengwa na kukusudiwa. Lakini Qur'ani kama Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameichukulia dhamana kwamba Qur'ani itabakia salama mpaka siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atairithi ardhi wa man fiha. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo, walaqad arsalna Musa, wallahi tulimtuma, tulimpeleka Musa biayatina, tukamuambatanisha na miujiza yetu. Ai arsalna Musa bilmuujizati albahirati addalla, miujiza inayofahamisha ala sidiqihi, Kwamba Musa ni mtume wa kweli, ametumwa na Mola wake. Baada ya kupelekwa kwa hao aliyoaelekezwa akawafikishie ujumbe, maagizo ya Allah yakaja, an akhriji qaumaka, tumekupeleka ukawalinganie watu wako, ili uwatoe watu wako kwa taufiki ya Allah, mina dhulumati, uwatoe katika viza vya ukafiri, ila nur, uwalete katika imani na taa. Ai tafsiria an bimaana ai walmaana ai ukhruju bani Israila, watoe wana wa Israila min dhulumati ljahali, watoe katika viza vya ujinga, walkufuri, watoe katika viza vya ukafiri, ila nuri limani, walete katika nuru ya imani, watauhidi, na nuru ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Hayyan, mfasiri mmoja wa Qur'ani anaitwa Abu Hayyan, anasema wa fi qaulihi, na katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema an akhriji qaumaka, neno hili khususun lirisalati Musa, linafahamisha Mtume Musa hakuwa mtume wa ulimwengu mzima. Yeye aliambiwa an akhriji qaumaka, qaumaka min bani Israila. Wengine wanaojaribu kuzuia mwendo kasi waingie hawakustahiki kuwa wafuasi wa Musa. Tunafahamiana eh? Ehe, an akhriji qaumaka, neno hili khususun lirisalati Musa ila qaumihi, limeletwa kutufahamisha kwamba Mtume Musa alipelekwa kwa wana wa Israila peke yake, bikhilafi qaulihi li Muhammadin, kinyume na kauli ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa akimzungumza Nabii Muhammad, alimwambia litukhrija nnasa, tumekupa Qur'ani ili ukawatoe watu wote, annasa arabiyan quraishan wa ghairahum, Waarabu, Makuraishi na wengine, litukhrija nnasa, ukawatoe watu minadhulumati ila nur. Hapa tunapata ushahidi wa kwamba Nabii Allahi Musa ni mtume aliyopelekwa kwa wana wa Israeli. Sawa, an akhriji qaumaka, Nabii Muhammad litukhrija nnasa, uwatoe watu minadhulumati ila nur. Tumefahamiana. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa daiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Huyo ndiyo Mtume Muhammad amepelekwa katika ulimwengu wote. Tayib, mimma yadullu ala umumi risala, utaona maelezo hayo yanafahamisha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa ulimwengu mzima, na kwa nafasi hiyo basi Mtume Muhammad anakuwa ndiyo mtume bora kuliko mitume mingine yote iliyopelekwa na Allah. Katika riwaya zilizokuja 124,000, Nabii Muhammad yuko katika wale 300 waliotajwa ambao ni mursali 300, na katika hao 300 Bwana Mtume hakutoka katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani.
Katika hao mitume 25 Bwana Mtume hakutoka katika wale mitume watano ulul azmi, na katika hao ulul azmi Bwana Mtume hakutoka katika mitume wawili bora, Nabii Muhammad na Musa. Katika Nabii Muhammad na Musa, Nabii Allahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo afdalul makhluqina, sayyidil awwalina wal akhirina, yeye ndiyo mbora wa viumbe wote. Alafu mitume waliopewa utume kabla yake walichukua mikataba mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nitakupeni mitume, Allah anazungumza nao, lakini ikiwa atawajilieni Mtume Muhammad wakati wowote ule, muwe tayari nyinyi kusarenda kuwa chini ya taa ya Nabii Muhammad. Akawauliza, akhadhtum ala dhalika isri, mmekubali? Kwa hivyo waliopewa utume wote wamepewa utume kwa mkataba huo. Kama katika zama za Musa angelikuja Nabii Muhammad wakati Musa yuko, Musa ilibidi asarenda na kusalim amri awe mfuasi wa Nabii Muhammad. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo Nabii Muhammad khairul anbiyai wal mursalin. Tunaendelea, anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wadhakiruhum, uwakumbushe watu wako, biayami llahi, aidhakiruhum biayadihi, wakumbushe neema zake Mwenyezi Mungu, wakumbushe ayadihi wa ni'amihi alaihim, na neema alizowapa. Na Imamu Shekhe Muhammad huyu mwana wazuoni wangu wa Kimisri ameniondoka jina, Muhammad Mutawalli maarufu anaitwa, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Naam, Shaarawi, naam, Sheikh Muhammad Mutawalli Shaarawi alipoulizwa kuhusiana kwa nini watu wanafurahika kwa siku waliozaliwa Nabii Muhammad, yeye alijibu ushahidi wa kutosha kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Ibrahim, wadhakirhum biayamillahi, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna neema, na hakuna neema kubwa katika ulimwengu kuliko neema ya kuzaliwa Nabii Muhammad katika ulimwengu. Huwezi ukaipata neema nyingine kuliko hiyo. Hawataingia peponi watu mpaka kwanza Nabii Muhammad. Ulimwengu wenyewe haukupatikana mpaka kwanza Nabii Muhammad. Hao mitume waliopewa mitume mpaka kwanza wamesainiana na Allah kuhusu kutambua utume wa Nabii Muhammad. Kwa hivyo anasema neno wadhakirhum biayamillahi, neema ziko nyingi katika masiku ya Allah, lakini neema namba moja ni siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamiana? Naam, Ash-Sha'rawi naagiza kila siku tafsiri yake, sijaletewa tafsiri ya Imamu Sha'rawi. Ni mwanawazuoni mkubwa sana katika wanawazuoni waliokuja katika hizi siku za karibuni. Imamu Sha'rawi, we mwite tu katika simu yako uone mambo yake Imamu Sha'rawi. Umefahamu? Kiongozi ambaye mwanawazuoni ambaye alikuwa anaweza kusema haki na ukweli mbele ya rais wa Misri kwa wakati ule, yule Hussein Mubaraka yule alikuwa anamwambia wazi wazi, hili halitakiwi. Tunakwenda pamoja eh? Tayib.
Wadhakiruhum biayami llahi, wakumbushe siku na neema za Mwenyezi Mungu zilizotokea katika siku hizo. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotajwa, la ayatin, wallahi kuna aya nyingi, kuna dalili nyingi. Likulli sabarin shakur, kwa kila mtu mwenye sifa ya kusubiri na kushukuru. Ai fi tadhkiri bi ayami llahi, katika kuzikumbusha neema alizozitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa walimwengu na ulimwengu. La ibaran, kuna dalili. La ibaran, kuna mazingatio. Wa dilalatin, na ziko dalili nyingi. Likulli abdin munibin, kwa kila mja mwenye kurejea mbele za Allah tabaraka wa taala. Sabirin ala albalai, yule mwenye kusubiri juu ya mitihani mbalimbali. Shakirin linnaamai, yule mja mwenye kushukuru neema za Allah. Anasema Bwana Mtume katika hadithi sahihi, inna amra almu'mini, jambo la muumini wa Islam, kullahu ajabun, mambo ya muumini siku zote ni ajabu kweli kweli. Mambo ya muumini siku zote ni ajabu kweli kweli. Anasema Mtume, la yaqdhi llahu lahu qadaan, muumini Mwenyezi Mungu hamuhukumii jambo lolote, illa kana khaira, isipokuwa kwa huyo muumini huwa kheri. Akiumwa huwa kheri, akifiwa huwa kheri, akifanya hivi huwa kheri. Anasema in asabatuhu aldharau, ikiwa muumini wa kweli akifikwa na madhara, sifa yake muumini huwa na subra. Sawa, hawi yule khuliqa halua idha massahu sharru jazua, hawi na sifa hiyo muumini wa kweli. In asabatuhu dharau sabara, huwa anasubiri, fakana khairan lahu, mwisho wake inakuwa kheri kwake. Wa in asabatuhu sarrau shakara, akifikwa na jambo la kufurahisha anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lahu, kadhalika inakuwa kheri kwake. Mambo hayo hawezi kuwa nayo isipokuwa muumini. Muumini akifikwa na tatizo anasubiri, muumini akifikwa na neema anashukuru. Lakini asiyekuwa muumini akifikwa na tatizo anakufuru. Asiyekuwa muumini akifikwa na kheri vile vile anakufuru, anafanya asiyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Anasema Mola wetu, inna fi dhalika, katika kukumbuka neema alizokuneemesha Allah, la ayatin, panapatikana dalili nyingi, panapatikana mazingatio mengi, lakini likulli sabarin, kwa kila mtu aliyebobea katika subra, shakurin, mtu ambaye ana sifa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu humu wana maradhi, akipata kidogo ashukuru, akipata kingi akishukuru, ashukuru, akikosa kabisa ndiyo balaa. Lakini waliowema huwa na sifa ya kusubiri, na akipata anachopewa huwa na sifa ya kushukuru. Na hii ndiyo sifa ambayo anatakiwa nayo kuwa Muislamu wa kweli eh? Toka katika ile sifa innal insana khuliqa halua, Idha massahu sharru jazua wa idha massahu lkhairu manua. Toka katika sifa hiyo, innal insana, mwanadamu kafiri, khuliqa halua, tabia zake zimekuwa za papara, anakuwa kama kaumbwa na tabia hizo. Idha massahu sharru jazua, akifikwa na tatizo, meli nne wote wachawi, kwa nini mwanawe kafa? Meli nne wote wabaya, kwa nini mkewe kamkataa? Meli nne wote hawafai, kwa sababu gani yeye kanyang'anywa usheha? Khuliqa halua idha massahu sharru jazua, akifikwa na tatizo yeye tena hapana salama kwake, anafadhaika, hakuna amani. Lakini alivyokuwa mkorofi, wa idha massahu lkhairu manua, akipata kheri anazuia, inakuwa ya kwake peke yake, ataki itoke kwa mtu yoyote. Ndio wale mashuhurina wanaoitwa na kioze. Umefahamu bwana? Tayib, aya zinaendelea. Wa idh qala Musa liqaumihi, sasa Musa amefika kwa watu wake, anafikisha ujumbe aliyopewa na Mola wake. Anaambiwa Nabii Muhammad achukue kigezo kwa mtangulizi wake. Wadhkur, kumbuka Musa, Muhammad, umkumbuke ndugu yako Musa pale aliposema kufikisha ujumbe aliyotumwa liqaumihi. Alisema nini kuambia watu wake? Udhkuru ni'matallahi alaikum, ndugu zangu, jambo la kwanza zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu kwa kuzishukuria. Allah tabaraka wa taala, wana wa Israila kawatoa mbali, kawatoa katika minyororo ya utumwa. Sio nyororo za utumwa tu, bali mulikuwa mukiuliwa watoto wenu kwa mnasaba tu. Atakuja kuzaliwa mtoto achukue madaraka ya Firauni. Ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, basi bora imwagike damu, lakini utawala ubakie kwa Firauni. Ndiyo Mungu kupitia Musa anawakumbusha wana wa Israeli kwa matokeo hayo na kule kuja kunusuriwa, ufike wakati basi wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo anawaambia idh qala Musa liqaumihi, kumbuka Muhammad aliposema Musa kuambia watu wake, aliwaambia nini? Maqulu lqauli ni maneno hayo, udhkuru ni'matallahi alaikum. Na hili neno udhkuru ni fi'lu amri, wal amru yaqtadhi lwujuba, ni lazima kuzikumbuka neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu. Kwa kuzikumbuka neema hizo ndipo utakuwa na ulazima wa kumshukuru Allah subhana. Wewe mwenyewe jiangalie neema ya macho, wewe mwenyewe jiangalia neema ya usikivu, wewe mwenyewe jiangalia neema ya kuweza kusema, wewe mwenyewe jiangalie neema ya tumbo, unakula unatoa machafu. Hizo zote ni neema ya akili. Kwa hivyo Mungu anakutaka uzikumbuke neema hizo kabla hujakumbuka mshahara mkubwa kazini, kabla hujakumbuka una cheo gani kazini, zikumbuke neema zilizokuzunguka kwanza, iwe sababu kupitia neema hizo kumshukuru aliyokuneemesha neema hizo. Kuna watu wameizunguka dunia kwa kutaka tu angalau wapate nguvu ya kuona, japo waongezee na miwani. Wamezunguka duniani wakarudi katika mataifa yao, hawakupata hata upwesa wa mwangaza. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingelikuwa kakupa mtihani huo ungezunguka wapi?
Ungelijitahidi labda Dar es Salaam, eh? Lakini watu waliokuwa na neema zao wameizunguka dunia, lakini wakarudi walipoanzia safari zao, hawakupata hata mwangaza wa kukisia pale. Elewa hiyo ni neema. Basi mshukuru Allah tabaraka wa taala aliyokuneemesha neema ya kuona, neema ya kusikia, neema ya kukunjua mkono na kukunja, neema ya kutia mdomoni tonge ukaweza kutafuna ikaweza kushuka ndani ya tumbo lako. Lakini neema uko ndani, Mungu kaweka viwanda mbalimbali huko vya kuchakata tonge uliotia tumboni, alafu inachujwa, maji yanakwenda sehemu zake, chakula kinakwenda upande wake, makapi Mwenyezi Mungu anayatoa kwa urahisi, na wapumbavu wengine wakati wanatoa makapi na sigara wanavuta. Umefahamu eh? Wa idh qala Musa, kumbuka Muhammadi, Musa aliposema kuambia watu wake, liqaumihi udhkuru ni'mata Allahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Idh anjakum min ali Firauna, pale alipowaokoa nyinyi na watu askari wafuasi wanaitwa machawa dunia ya leo, machawa wa Firauni, Mungu alikuokoeni nao mkawa mko salama leo. Hamkuwa salama hapo kabla. Machawa hao yasumunakum suu aladhabi, walikuwa wanawaonjesheni adhabu mbaya kabisa kabisa. Wayudhabihuna abnaakum, wakiwaua watoto wenu wa kiume. Watoto wa kiume ndiyo taifa, watoto wa kiume ndiyo nguvu kazi, watoto wa kiume ndiyo maendeleo. Hata kama leo tunajaribu kubalansi na kuweka sawa kwamba watoto wa kiume na wa kike wako sawa sawa, kiuhalisia hapana. Ukitaka kujua sio sawa, ushahidi tu. Mungu amesema ushahidi wa mwanamume mmoja, upande wa pili wanawake wawe wawili, na ziko kesi kabisa, wanawake haukubaliki ushahidi wao. Sawa, sio sisi tunayesema hivyo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaja akazungumza kwa udhaifu wao, akasema watu wowote wale watakayempa nafasi mtu mwenye sifa hizo, hawa watu hawawezi kufanikiwa ng'o. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, tunaendelea. Idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'mata Allahi alaikum idh anjakum, pale alipowaokoeni min ali Firauna, akawaokoa na mateso ya maaskari wa Firauni, ya wapambe wa Firauni, ya wapenzi wa Firauni. Yasumunakum, walikuwa wakiwaonjesha suu aladhabi, adhabu mbaya kabisa kabisa. Ay hina najakum min adh-dhulli, alikuokoeni kutoka katika udhalilifu. Walistiibadi, alikuokoeni akawatoa katika utumwa. Min Firauni wa zabaniyatihi, na wale askari wake, askari wake Firauni watakwenda pamoja katika moto wa Jahannam, wale wafalme madhalim na wale wanaowatumia katika kufanya dhulma zao katika dunia, kama anavyokwenda Firauni na mazabania wake motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushirikiana naye katika kuua watu. Waislamu, kumuua mtu ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana kumuondosha mtu katika dunia, na hasa kumuondosha mtu katika dunia kwa sababu ya kugombea mchuzi mwekundu na kula mapema. Elewa wewe khalidan finnari kwa kosa hilo la kumuua mtu kwa makusudi. Tunakwenda pamoja eh?
Wayudhabihuna abnaakum wayastahayuna nisaakum, ay yudhabihuna dhukura, walikuwa wakiwachinja watoto wa kiume. Wayastabquna linatha, wanawabakisha watoto wa kike. Ala qaidi lhayati, wakiwa wako hai, lakini maa dhulli wassaghar, wanawafanya watumwa na watumishi tu, lakini hawakuwaweka katika maana inayostahiki. Tayib, anasema wa fi dhalikum. Ishara hii wanawazuoni wameipeleka pande mbili. Upande wa kwanza wanasema wa fi dhalikum, kuokolewa kule mulikookolewa na Mwenyezi Mungu akawafanya muwe huru, leo munatembea kifua mbele. Balaun min rabbikum adhim, ni neema kubwa kabisa inayotoka kwa Mola wenu. Sawa? Au wa fi dhalikum, katika ile mitihani ya kuuliwa na kunyanyaswa watoto wenu wa kike, balaun, ule ulikuwa mtihani, anasema Mwenyezi Mungu, balaun, mtihani, mlitihaniwa mtihani huo, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, adhim. Ay wa fi tilka almihnati ibtilaun wa ikhtibarun lakum, ilikuwa ni mtihani na majaribu kwenu, min rabbikum adhim. Qala almufassiruna wa kana sababu qatli dhukuri, ilikuwa sababu ya kuuliwa watoto wa kiume, anna alkahanata, wale wapiga bao wa Firauni laanatullahi, kwa Firauni mwenyewe na wapiga bao wake, alkahana qalu, walisema li Firauna, inna mauludan, tunaangalia katika taaluma zetu tunaona yuko mtoto mauludan yuladu, atakuja azaliwe mtoto huyo fi bani Israila, katika hawa watoto Bani Israila hawa, yakunu, atakuwa mtoto huyo dhahaba mulkika ala yadaihi, kuondoka kwa ufalme wako utakuwa kupitia mikono ya mtoto huyo. Atakuja kuzaliwa, hatujui atazaliwa nyumba gani, hatujui atazaliwa mwaka gani, lakini yuko mtoto atakuja azaliwe kwa Bani Israila. Na huyu mtoto walikuwa wanaashiria Musa alayhi salam. Huyu akizaliwa, bwana mkubwa, madaraka yako yamemaliza. Firauni akasema, ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, tutaanzisha vipimo vya kujua nyumba gani kuna mwanamke mjamzito na amezaa nini na atazaa lini. Pakaanzishwa masala ya mpimo na kujulikana nani ana mimba katika wanawake katika nchi hii. Akionekana tu ni mtoto wa kiume apapatuliwe, auliwe, kwa sababu isije ikawa yule anayetishia ufalme wa Firauni akaja akawa ndiyo huyo. Subhanallah, hujui mtoto atazaliwa lini, unaua watoto hao kwa kiasi gani? Eti tu kwa sababu ubaki katika ufalme, kama kwamba ilipokuja hii dunia yeye Firauni alikabidhiwa Misri, akaambiwa hii yako, usikubali mtu yoyote kukunyang'anya, hii nimekupa wewe. Na kuna wafalme wa dunia wana akili hizo hizo mbovu, yani wako tayari kuua kama kwamba ile nchi labda kakabidhiwa yeye na Mungu, hii yako, mtu yoyote atakayetishia nafasi yako uko ruhusa wewe kumuua na kumfanya jambo lolote. Ittaqullaha ayuhannasu, muogopeni Allah enyi watu. Dunia hii ni mapito tu, vyeo ni mapito tu, nyota zako ni mapito tu, Cheo chako ni mapito tu. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma minal ayami, utasimamishwa katika hadhara za Mwenyezi Mungu mfalme wa mfalme, aje kukuuliza mwenendo wako na maisha yako yote ya dunia. Fanya kazi zako, lakini ukijua na Mungu yupo. Tunafahamiana eh? Firauni alifanya yote aliyoyafanya, yupo leo. Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanuriya firauna wa hamana wajunudahuma ma kanu yahdharun. Sasa tunataka kuchukua hatua na vitisho vyote na mauaji yote ya Firauni, tunataka kumuondosha katika mamlaka yeye na wafuasi wake akina Karuni, alafu tumuonyeshe kwamba kile alichokuwa anakiogopa hawezi kukizuia kisitokee. Kwanza ogopa mipango ya Mungu eh? Huwezi kuingia katikati ya Mungu katika mipango yake. Iache dunia itembee kama alivyosema mwenyewe Subhana, wa tilkal ayamu nudawiluha baina nnasi. Kama leo mkurugenzi, usifikiri na mwakani utakuwa mkurugenzi. Ondosha mawazo hayo, kuna wengine waliosoma kuliko wewe. Mungu nao anataka kuwafikisha katika nafasi ya ukurugenzi. Kama wewe waziri, usije ukamdhulumu mtu kwa sababu waziri. Elewa hiyo nafasi hukuzaliwa nayo, baadaye itakuondoka hiyo, atakuja waziri mwingine. Ittaqillaha, muogope Mungu ndugu yangu. Unafahamu eh? Muogope Mungu, Mungu mkubwa. Katika hiyo Suratul Qasas ndio anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu. Umefika wakati sasa wale waliokuwa wanadhalilishwa, wale waliokuwa wanaonewa, wale waliokuwa wanateswa, tunataka tuwaweke wao katika kiti cha utawala. Wanuria Firauna wa Hamana, alafu tumuonyeshe Firauni na Hamana wake ma kanu yahadharun, yale waliokuwa wakiua watu kwa kutahadhari yasitokee hayakutokea, na kwamba vitimbi vyao vimezuia mipango ya Allah. Ndugu yangu, huwezi kuzuia mipango ya Allah. Iache dunia iende, kwa sababu yuko mwenye dunia yake anayeendesha. Shafahamu eh? Usiingie motoni kwa makusudi. Tayib. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka Muhammadi, uwakumbushe watu wako, Allah ametoa tangazo, ametoa tangazo Mola wenu. Tangazo linasema la in shakartum, ikiwa neema alizowapa Allah subhana mtazishukuria, Mungu anatoa ahadi, la azidannakum, wallahi ntawaongeza. Kama Mungu kakupa neema, neema aliyokupa ukawa unamshukuru Allah kwa neema hiyo aliyekupa, Mungu anakuahidi atakuongeza. Na wallahi, fungua mlango wa kutoa sadaka, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kile ulichokitoa, Mungu anakupa zaidi ya kile ulichokitoa, kwa sababu Mungu yuko hivyo. Sawa eh? Yuko hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu ametoa tangazo. Tangazo linasema idh ta'adhana rabbukum, kumbuka Mola wenu ametoa tangazo. Tangazo linasema la in shakartum, kama mutashukuru neema alizowapa Mola wenu, la azidannakum, kile kidogo kile mkikishukuria Mungu atawazidishia. Hadha min tatimmati kalami Musa, aya hii iko katika kukamilisha maneno ya Musa. Ai wadhkuru aidan, kumbukeni vile vile, Hina an'ama rabbukum, pale alipowaneemesha Mola wenu. A'lama, alipotoa tangazo rabbukum, ilaman, tangazo linasema la shubhata fihi, hakuna udanganyifu ndani ya tangazo hilo. La in shakartum in'ami, kama mtashukuru neema zangu, la azidannakum min fadli, ntawaongezea katika fadhila zangu. Akiwazungumza wale watu wema wanaofanya ibada wakati wa usiku, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamalizia ile aya, wa aqimu salata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum. Hayo ni mambo ya sadaka. Tajiduhu inda Allah, kile unachokitoa utakikuta mbele za Allah. Unakikutaje? Huwa khair, unakikuta kiko bora zaidi. Huwa khaira, kile kimoja kinalipwa kwa 700. Huwa khaira wa a'dhama ajra, alafu kina malipo makubwa. Unakwenda kukikuta hivyo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akikukirimu kishilingi 10, usile chote, japo 200, toa sadaka. Mwenyezi Mungu kupitia 200 hiyo atakuwepesishia katika dunia, lakini kadhalika atakwenda kukuwepesishia kheri huko akhera tunakokwenda. Nyiwe wazee munakumbuka humu meli nne mote mulikuwa minazi, Mulikuwa ile mishelisheli, Mulikuwapo nini ile zile ndogo shekishoki, Mulikuwepo vitu vizuri vizuri humu vya kuzaa. Ilikuwa wazee wetu siku ya jangusho, anayepita barabarani pale siku hiyo atapewa madafu kwanza anywe bure, alafu atapewa hata nazi 10 achukua aende nazo. Ushafahamu? Ilikuwa wazee wetu hivyo zamani. Wazee wanalima mpunga kijito upele, siku ya kwenda kuvuna heka moja kalima, ifi yake atakwenda kumchukua, ndugu yake atakwenda kumchukua, mama yake atakwenda kumchukua, wote wanakwenda kuvuna pale na wote wanapata chakula. Alafu katika eka ile ile anaondoka na mpunga gunia 10 na 15. Watu zilipokuja kubadilika nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu kabadilisha mazingira yote ya mazao yote kabisa, kabadilisha mazingira ya mazao. Leo utalima hapa na makunduchi, ukisha kuvuna hujui wewe mwenyewe, ndio nishamaliza mie kuvuna hapa na makunduchi, hamna ulichopata. Mwisho wake sasa hivi hakuna anayefikiria kwenda kulima. Miembe leo inazaa, embe inazaa na mafunza wako umo umo. Haya embe tukanunue sumu za kupulizia, korosho tukanunue sumu za kupulizia, baharini tukanunue sumu za kupulizia. Itakuwa mpaka maji ya kunywa tupulizie sumu alafu ndio tunywe. Uongo bwana? Ndio Mungu huyo. Kule katika ashabul jannati Mungu anatuambia idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Walipoingiwa na roho mbaya wale wakasema, mwara hii baba kashakufa, shamba letu hapati maskini chochote. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Mungu anatusimulia fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Mungu akampeleka mvunaji wakati wa usiku, likavunwa shamba, wenyewe wanakoroma huko. Fa asbahat musbihin, ndio kaswarim, fa asbahat kaswarim fatanadau, mjini wenyewe wanaitana, fatanadau musbihin anughdu ala harthakum, nendeni kondeni kwenu, in kuntum sarimin, kama mmekusudia kuvuna leo basi tokeni kwa kujificha ficha. Fantalaku wahum yatakhafatun, wakihusiana alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin. Allah anasema waghadau ala hardin qadirin falamma raauha qalu Sio shamba letu hili. Lakini wakiangalia hili, huu si shamba la mzee Machano mwenye yule pale. Wakiangalia huku, hili si shamba la mzee Makame hili. Wakiangalia huku si kwa Biti Pandu huku, wakasema ndio hapa hapa shamba hili lishavunwa. Ndio kinachotufika sasa hivi. Umefahamu eh? Sio shambani tu, mpaka mshahara eh? Kuna watu wanapata mishahara kwa unyonge milioni 3, milioni 4, 5, lakini kwa sababu ya roho mbaya hawazitumii katika misingi ya Mungu. Wallahi, mtu ana milioni 5 anapokea, ikifika tarehe 20 hata shilingi 10 hana, anakwenda kukopa. Nafahamu. Fa asbahat kasarim fatanadau musbihin an ghudu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin waghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun. Mungu akamuokoa mmoja, bal nahnu mahrumuna, bwana sie hatukupotea, tumeambiwa tusivune. Tunafahamiana eh? Basi Mungu anatoa tangazo, la in shakartum la azidannakum, tutawazidishia, wala in kafartum, kama mtapinga kushukuru neema za Allah alizowapa, inna adhabi la shadid. Kuto kushukuru neema ni maasi eh? Na ukikosa kumshukuru Mungu atakuadhibu. Wa in kafartum, mkikufuru, mkipinga, inna adhabi la shadid. Waqala Musa, Musa alayhi salamu akaendelea kusema, in takfuru antum, ikiwa nyinyi mtakataa kuikataa dini ya Allah, in takfuru antum wa man fil ardi, na waliopo katika ardhi jamian, hali ya kuwa wote hata mmoja asimtambue Mwenyezi Mungu na kumwabudu, basi nataka muelewe, fa inna Allaha la ghaniyun hamid, wallahi Mungu tajiri, wala hapungukiwi na chochote, hapungukiwi na chochote. Imekuja katika hadithi al-Qudsi kama watu wote wa mwanzo na wa mwisho, majini na wanadamu, watakusanyika katika uwanja mmoja kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hawatamuongezea chochote Mwenyezi Mungu katika ufalme wake. Kadhalika wote hawa watakapokufuru hawatampunguzia chochote katika ufalme wake Allah, labda kama ile sindano ya kushonea kofia makunduchi, ukiitia katika bahari ile chup, alafu ukiitoa, kama itakuwa imetoka na kitu na ile bahari itajulikana imepungua kitu fulani, basi na ufalme wa Mungu utapungua. Na hilo linaweza. Ukiambiwa kuswali baba, faida yako mwenyewe. Ukiambiwa acha machafu, faida yako mwenyewe. Ukiambiwa acha ushirikina, faida yako mwenyewe. Ukiambiwa acha zinaa, faida yako mwenyewe. Hakuna hata katazo moja alilolileta mwanadamu ikawa katazo hilo ni la kumtesa na kumdhibiti mwanadamu, isipokuwa kila katazo limeletwa kwa kheri zako na mimi, na kila amri imeletwa kwa kheri zangu na zako. Tunafahamiana vizuri eh? Fai la ghaniyun, yeye ni tajir, hamidun, anastahiki kushukuriwa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam yaatikum, nyie ummati Muhammad, kwani hamjapatapo kujiliwa? Alam yaatikum, hamjalijiliwa nyinyi, nabau alladhina min qablikum, habari za wale wenzenu waliotangulia kabla yenu. Qaumi Nuhin, kuna watu wa Nuhu huko walimkataa Nuhu, nini kiliwafika? Taarifa hizi hazijakufikeni. Wa Adin, kuna watu wa Nabii Allahi Hudi huko Mungu aliwaangamiza, taarifa hizi hazijawafika. Wa Thamude, kuna watu wa Nabii Allahi Saleh huko waliangamizwa, taarifa hizi hamnazo. Walladhina min Baadihim, na wale waliokuja baada ya watu hao, akina Lutu hao, watu wa Lutu hao, watu wa Firauni hao, la yaalamuhum, kwa hakika hawajui idadi yao na mpangilio wao, illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anaowajua. Tumefahamiana. Lakini kuna Nuhu huko kapita, kuna Hudi huko kapita, kuna Saleh huko kapita, kuna Lutu huko kapita, kuna ashabul aika huko wamepita. Tumefahamiana? Wote hao walikwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu aliwachukulia hatua. Hizi taarifa zao hazikujieni ili nyinyi mkapata kujifunza kwa yaliyotokea kwa wenzenu. Min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, kwa hakika hakuna anayewajua hao isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Jaatuhum rusuluhum, na hao walijiliwa na mitume yao, bilbayinati, wakiambatana na miujiza na dalili za wasiwasi. Faraddu aidiyahum fi afwahihim, kwa ufupi wakawakataa mitume yao, wakarejesha mikono yao katika midomo yao. Hawataki kutamka shahada, hawataki kuikubali haki. Wakakataa mitume yao waliowaendea. Faraddu aidiyahum fi afwahihim, wakarejesha mikono yao katika vinywa vyao. Ai wadau aidiyahum, waliweka mikono yao ala afwahihim, katika vinywa vyao, takdhiban lahum, kwa kuwakadhibisha. Sawa sawa na ile mtu ukamwambia jambo alafu lile jambo akaliona kubwa akasema ushafahamu. Waliweka kama hivyo, sisi mitume ya Mungu jamani, kuna kufufuliwa, kama kwamba ile jambo ni jambo lisilowezekana. Waliweka midomo hiyo, ndio raddu aidiyahum fi afwahihim waqalu, wao wakasema waziwazi na kwa matendo, inna kafarna, sisi tunapinga, hatuamini, bima ursiltum bihi, kile ambacho nyinyi mmepelekwa kwacho mutuletee sie, hatuamini kwamba nyinyi ni mitume wa Allah, hatuamini kwamba baada ya kufa kunafufuliwa. Wadhurib lahum mathala, katika Yasin, wadhurib lahum mathalan ashaba alqaryati idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna, hamna mlichotuzidi, nyinyi ni binadamu kama sisi. Illa basharun mithluna. Alafu wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Ndio qalu, mitume wanasema tena, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun, sisi ni mitume kwenu jamani. Wama alaina illa albalaghu lmubin, wajibu wetu sisi kufikisha ukweli. Atakayekuwa maneno haya anayakubali, anayaamini, walillahi alhamdu. Na yule atakayoyaona yanamkwaza, yanamkera, hilo ni jukumu lake. Wama alaina illa albalaghu lmubin. Wale wakorofi wakasema tatayarna bikum, tangu mmekuja nyinyi sheria kila wakati mambo ya dini, mara mnatume tatayarna bikum, tunahisi mkosi kwa kuja kwenu. La illam tantahu lanarjumannakum, kama hamkukoma kutwambia kuna Mungu, sijui mumwabudu Mungu, sijui muache ushirikina, kama hamkukoma kutwambia maneno hayo, lanarjumannakum, tutawapiga mawe. Zamani ilikuwa kupigwa mawe, sasa hivi unaweza ukasahauliwa jela. Ushafahamu? Usifikiri wale waliotumia mawe na waliopo leo duniani watakwambia tutakupiga mawe. Sasa hivi unapotezwa tu huko. La in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna Adhabun alimu. Mitume wakawambia tairukum maakum ain dhukirtu, huo ubaya wenyewe kwa kule kuwaidhiwa tu, ain dhukirtu bal antum qaumun, nyie ni watu wabaya. Kwa hivyo walikuja mitume hao, lakini wafuasi wao wakasema inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna la fi shakkin, siye tumo ndani ya wasiwasi, mimma tad'unana ilaihi, kutokana na kile mnachotulingania kwacho, muribin, tena tuna wasiwasi kweli, hatuwaamini hasa. Tumefahamiana eh? Nadhani inshallah hapo patakuwa pazuri kusimama, tuje kuondokea qalati rusuluhum afillahi shakkun allahumma ya rabbana wafiqna lima tuhibbu wa tarda allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda waghfir lana dhunubana waghfir lana dhunubana waghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina waadkhilna aljannata maa alabrar. Allahumma tahhir qulubana allahumma zayyin akhlaqana allahumma habbib ilayna aliman birahmatika ya arhamar rahimin waghfir lana ya rabbana waghfir abaana wa ummahatina waghfir ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana wa muallimina waghfir jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat. Allahumma ajma'na ma'ahum fi dari karamatika wa mustaqarri rahmatika ma ibadika as-salihin wa hizbika al-muflihin. Allahumma af'al bina wa bihim ajilan wa ajilan fi ddini wad-dunya wal akhirah ma anta lahu ahal wala taf'al bina ma nahnu lahu ahal innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.